Imeelezwa kuwa jitihada nyingi zimefanyika, uwepo wa shule za kata na mashirika yasiyo ya kiserikali ya kupambania haki za watoto ni moja ya sababu kubwa ya kupunguza tatizo la ndoa za utotoni katika eneo hili. Mashirika kama Msichana Initiative, Plan na mengineyo yako katika eneo hili kuhakikisha wanaendeleza kampeni ya kupinga ndoa za utotoni na hususan sheria ya ndoa.
Kwa majina naitwa Amina Ali. Mimi ni nafanya kazi katika shirika linaitwa My Legacy lililopo Dar es Salaam, lakini pia ni mmoja wa wanachama wa mtandao wa kutokomeza ndoa za utotoni. Na leo hapa tumekuja Masanga Center kama sehemu yetu ya kuanza msafara wa kupinga ndoa za utotoni, ambao msafara huu unapita katika mikoa minne, na mikoa minne hiyo ni mkoa wa Mara ambapo tumepita hapa Tarime, na mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Tabora na tutamalizia mkoa wa Dodoma. Sababu ya kuchagua mikoa hii ni kwa sababu mikoa hii ni ile mikoa ambayo ina asilimia kubwa ya watoto wanaoolewa wakiwa katika umri mdogo. Lengo kuu la msafara huu wa kupinga ndoa za utotoni ni hasa tu hiyo, kukumbusha jamii wajibu wake katika kutetea haki za mtoto wa kike, lakini kuhakikisha mtoto wa kike anabaki anaishi salama, lakini kuwakumbusha viongozi wetu kwamba bado tuna deni tunadai kwa mabinti zetu, kuhakikisha kwamba sheria na sera zote zinaendana sambamba kuhakikisha kwamba mtoto analindwa. Tunasema sasa hivi ni zamu ya wabunge kuhakikisha kwamba sheria na sera zinamlinda mtoto wa kike, hasa sheria ya ndoa ambayo bado inaruhusu mtoto wa kike kuolewa akiwa na umri mdogo. Anaruhusiwa kuolewa kwa umri wa miaka 15 kwa ridhaa ya wazazi, lakini pia kwa umri wa miaka 14 kwa ridhaa ya mahakama. Kwa hiyo unaona jinsi gani hivyo vinaweza kuletea watoto wa kike kupata madhara mengine ikiwemo ndoa, mimba za utotoni, lakini pia kufanyiwa ukatili wa kijinsia ikiwemo ukatili wa kisaikolojia na ukatili wa kimwili pia, kwa sababu bado wanashindwa, wanakosa sauti ya kujisemea pale wanapofanyiwa vibaya, kwa sababu watu wanaokuwa wamewaoa wanakuwa ni watu wazima, na hivyo kufanya hivyo wanaonekana kwamba ni watovu wa nidhamu. Lakini pia mtoto wa kike bado ni mdogo na hana anapoolewa katika umri mdogo anakuwa hawezi kukidhi yale majukumu kama mke. Kwa hiyo tunaomba serikali, tunaomba wadau wa maendeleo, wadau wa ustawi wa mtoto, tunaomba tushirikiane katika kupaza sauti katika msafara huu. Kila tunapopita twende wote kwa pamoja kuendelea kupinga ndoa za utotoni.
Tatizo la ndoa za utotoni ni moja ya changamoto kubwa sana inayokabili katika mkoa wa Mara, especially eneo la Tarime. Leo tuko katika halmashauri ya wilaya Tarime, tunakwenda kuzungumza na mkurugenzi wa halmashauri hii. Anatueleza kinagaubaga ni namna gani wamejipanga kukomesha tatizo hili na ukubwa ukoje.
Kwa jina naitwa Pelagia Joel Barozi, kaimu mkurugenzi. Hali halisi ya ndoa za utotoni niseme zipo. Sasa kuainisha kwamba imeongezeka au imepungua, lazima uwe na takwimu sahihi. Kwa hiyo siwezi kuliongelea sahihi. Ni kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba hali halisi ya ndoa za utotoni zipo na zinaendelea. Labda niseme tu kwa zamani jinsi ambavyo palikuwa hapa wakati mimi naingia huku 99, yaani mtoto alikuwa darasa la nne, na ile wakianza ile kukeketa, wakimaliza ile nani zao za kutairi, akimaliza ile darasa la nne, akifika darasa la nne wanaweza wakaanza kulipa mahari au akashikwa kwamba huyu ni mke wa mtu, na akimaliza darasa la saba anaolewa. Lakini kitu ambacho kilikuja kupunguza hiyo kasi ni zile shule za kata. Kwa hiyo zilisaidia sana kupungua kwa kasi ya watoto kuolewa. Na maana akimaliza darasa la saba, si shule iko katani, kila mtu akawa anapenda kuendelea na elimu. Kwa hiyo ikapunguza ile kasi ya watoto kuolewa wakiwa wadogo. Kwa hiyo ya darasa la nne hapo wakiwa wanaenda mpaka form 4. Kwa kesi zinaweza zikawepo, lakini sio nyingi sana kama zamani. Na kitu kingine ambacho kimekuja kupunguza ni mashirika kama haya yanaenda mpaka ngazi ya vijiji.
Ngazi ya kata, kuna watu mbalimbali, lakini pia kuanzishwa vituo kama vya Masanga.
Yeah.
Mtoto anaweza akataka kulazimishwa kuolewa, lakini kwa sababu kuna kimbilio, anaona akimbilie kule kwenye vile vituo vya Masanga. Akienda kule basi anasaidiwa kwa kadiri ya wao wanavyokuwa wamejipanga, anaendelea kusoma. Kitakwimu siwezi kuelezea, lakini hali halisi zile ndoa zipo.
Okay.
Nitoe tu mfano mmoja. Juzi hapa tulikuwa tunaandikisha hili daftari. Kuna watu wanajipanga kwenye mstari, unaweza ukahisi ni mtoto, kumbe sio mtoto. Kuna wengine tulikuwa tunawahoji, unakuta na watoto watatu, ni mke wa mtu, lakini ukimwangalia unaona ana sura ya kitoto.
Mm.
Kwa hiyo hiyo inaweza ikaashiria kwamba ndoa za utotoni bado tairiwa au akikeketwa au wa kiume au wa kike, na maana huyo ni mkubwa.
Zipo. Mm.
Kwa hiyo anaweza akaolewa au akaoa. Kwa hiyo inaweza ikawa chachu mojawapo.
Mm. Inakuwa ni chachu. Nini kifanyike? Tuendelee kutoa elimu au tunajua mabadiliko ya mila na desturi sio kitu cha siku moja.
Keza ifanyike. Kwa kwanza kabisa kuongezeka kwa mashirika kama haya katika ngazi, yawe based kwenye ngazi za vijiji. Tutoke kwenye kata, kwa sababu kata inaweza ikawa ina vijiji vitano, vinne na ni vikubwa.
Mm.
Kwa hiyo automatically utaenda kwenye kata alafu utahudumia labda kijiji kimoja na wewe utasema kwamba umefika kata fulani.
Mm.
Lakini tukibase kwenye vijiji, kwa mfano hapa sisi tuna vijiji 88.
Mm.
Sidhani kama ni vijiji vyote ambavyo vinafika. Kwa mfano kuna vijiji viko mbali huko kama Karakatonga hifadhini kule. Sidhani kama kuna shirika ambalo linaweza likafika kule.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo tukiweka program alafu tukajigawa kwamba sasa tunaenda kijiji kwa kijiji, labda tukasambaa, asilimia kubwa tunaweza tukaokoa.
Yeah.
Unajua watu wengine wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Ni kweli.
Kuna watoto wako kule hawajui hata akipata shida labda baba linakuja labda kumchumbia, aseme wapi? Atabaki tu kukaa nalo kwa sababu hana namba za kusema unaweza ukapiga namba hizi kwa haraka, unaweza nikaenda kwa uongozi nikastiriwa hii taarifa kwamba ni mimi nimeitoa, alafu hili tatizo likaisha.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kuwa information na zenyewe zinakuwa hazipo kule vijijini. Kwa hilo pia inaweza likafanyika.
Mm.
Lakini la pili ambalo naweza nikafikiria naweza likafanyika ni hizi shule za ufundi za VETA zikiongezeka.
Ni shule za ufundi.
Sidhani kama watu wote wanaolewa wanahitaji kuolewa. Ni kwamba hana kitu cha kufanya. Amefeli darasa la 7, haende wapi? Baba hawezi kulipa karo ya kwenda private. Sasa si inabidi aolewe ili maisha yaendelee. Kwa hiyo mimi nafikiri hizi shule za VETA na zenyewe zikiwepo katika maeneo, hata basi ngazi ya wilaya au kila halmashauri ikawa na chuo kimoja. Zamani kulikuwa na shule za ufundi na zilikuwa zinachukua watu wale walio feriferi, lakini kwa sasa hivi wakifeli tujiulize wanaenda wapi.
Mm.
Kwa hiyo ni jambo la msingi pia la kufikiria kama mashirika yanaweza yakaanza kufacilitate kwenye ufundi. Lakini pia kuna vitu vya ujasiriamali. Pamoja na kufundisha haya mashirika kwenye tabia, sawa, lakini pia kwenye ujasiriamali, kwamba mtu anaweza akamaliza darasa la 7 kama hajapata fursa ya kwenda kwenye nani kama VETA au vyuo vya ufundi au nini na nini, basi anaweza akatengeneza sabuni akauza, na hiyo itampelekea yeye kurefusha ule muda wa kuolewa, kukimbilia kuolewa.
Mm. Yeah.
Entrepreneur skills.
Kitu kingine ambacho naweza nikapendekeza hapo, unajua huku tunategemea sana wazee wa kimila kwenye maamuzi. Wazee wa kimila wakiamua jambo lazima liwe hivyo, kwa sababu wanaogopwa. Nafikiri tumezama sana huko kiimani kwamba mzee wa kimila ameshasema hiki na hiki na hiki ndio kitakachofanyika mwaka huu. Kwa hiyo kama tungepata forum, mashirika yakatengeneza forum na wazee wa kimila, labda wakaelimishwa na wao, inaweza ikasaidia ili wakawa wanawaacha hao watoto wa kike wanapata muda wa kusoma zaidi kuliko kuonyesha kwamba wao kimaliza darasa la 7 tu ni mtu wa kuolewa, ni mfanyakazi, mwanamke kwenye jamii hawezi kutengeneza kitu chochote. Unaona?
Kwa hiyo wakielimisha wanaweza wakawaachia, labda wakawa wanafundisha mambo ambayo yanaweza yakawarefushia maisha yao kuliko kuolewa wakiwa wadogo.
Mm.
Kitu kingine cha mwisho, labda pia imani, tutumie zile faith based organization kwa ajili ya kuingia huko. Najua mtu akienda na vyote, huyu atachukua hili, huyu atachukua hiki, atachukua, lakini pia akienda pia na zile imani za kidini. Sidhani kama kuna dini aina yoyote ile Tanzania ambayo inaruhusu watoto waolewe wadogo sana.
Yeah.
Haipo. Kwa hiyo awe Muislamu akienda na programu yake atawafundisha, wataacha kuoa watoto wa kike walio wadogo.
Mm.
Akienda Mkristo na yeye anajua inakataza kabisa watoto ambao hawajaanza kujitegemea kuolewa. Kwa hiyo tukitumia hivi vinani vya FBO zinaweza zikasaidia pia kuwatoa katika mkwamo wa hivyo. Alafu na zenyewe zimesambaa kweli. Ukiwa unaingia Tarime mjini, ukianzia kule Komaswa, ile ni eneo letu.
Mm.
Na bado kuna kijiji kingine Nyamilambao tunaenda kupakana na Musoma.
Mm.
Tukienda huko Mtomara tunapakana na Serengeti, alafu tunakuja kwenye hifadhi na huku mpakani Kenya.
Mm.
Kwa hiyo unaona jinsi ilivyosambaa na Masanga imejikita huku chini. Sasa mtoto apate shida Bumera kule mpakani mwa Rorya na Tarime, alafu aje apatiwe msaada na Masanga, inakuwa sio rahisi.
Yeah.
Kwa hiyo kuna umuhimu.
Kwa hiyo mheshimiwa, inamaanisha kwamba Masanga ndo kituo kiko tu Tarime.
Yes, wilaya nzima. Sidhani kama kuna kituo kingine zaidi ya hicho.
Kwa
Na naamini wanalemewa wakati wa kukeketa, wanalemewa. Watoto wanakuwaga wengi sana wanaokimbia.
Mm.
Wale wana kazi kubwa sana kwenye jamii kwa ajili ya kuleta kesi ambazo labda watoto wametoroka shuleni. Lazima tukamate mzazi, tuje shuleni, mwalimu mkuu, lakini pia na mtoto mwenyewe. Polisi kata yule ndo anahusika na hizo kesi. Ikitokea tu lazima afuatiliwe sana sana, sio kidogo sasa hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na wenyewe wanaogopa. Na nafikiri kuna mpango ambao tulikuwa nao kwamba mambo ya labda tumemkamata alafu baadaye anaonekana mtaani. Kwa hiyo wengine wanasema ah, mbona ni kawaida.
Mm.
Yaani ameoa binti sawa, alafu ameenda kesi imeishaisha kirahisi rahisi sawa.
Mm.
Kwa hiyo hiyo sasa tumeenda mbali zaidi, tunataka akikamatwa afungwe vizuri, ili wakiona amefungwa amepotea mtaani, nafikiri watajifunza wengine. Kwa hiyo sasa hivi sisi huku serikali kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya na kamati ya ulinzi na usalama wako makini sana kwenye hili, kwa sababu ilitokea watoto wana drop out sana kule Toro Mizini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kupitia mkuu wa wilaya ni agizo kwamba mtu akikamatwa iwe fundisho kwa wengine kuliko kuonekana tena mtaani ghafla.
Wengine. Mm.